Yeah, I go by the name Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni kukuletea zile kali zinazokiki na kutrendi mitandaoni, na today nimekuletea habari kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy Mjeshi, na muongelea mbunge wa Tandahimba mtarajiwa. Yes, nikimwongelea Harmonize na muongelea msanii mkubwa Bongo na Afrika Mashariki. Ya Harmonize kama tunavyojua, baada ya kuondoka Wasafi alianza kutoa nyimbo zake upya, ni nyimbo moja mpaka atavyoendelea. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Uno, na kama tunavyoelewa ngoma ya Uno ili survive baada ya wiki moja na ilitrendi sana na watu wengi waliipenda na bado inapendwa, ila ilikuja kufungiwa baada ya producer toka Kenya. Ya MagixEnga ndo msanii aliyehusika au producer ambaye alihusika kufuta nyimbo ya Harmonize ya Uno YouTube, na kitu hicho kiliwashangaza wengi baada ya ngoma ya Uno video kutoka afu ika survive baada ya siku tatu, afu ikaja kufungiwa baada ya siku tatu tena ikaachiwa. Saizi ina kama wiki tatu Uno ko MagixEnga leo mapema amekamatwa na mapolisi huko nchini kwao Kenya 254. MagixEnga hatujajua kwa nini amekamatwa na mapolisi, aidha kufunga nyimbo za wasanii kama Harmonize, ila tumesikia pale wanavyokuja kumkamata mapolisi anataja nilifunga Uno ya Harmonize. Ni kweli, yani alikuwa anakigumiza, anaongea mambo mengi kwamba Uno sijui nini make alifunga nyimbo nyingi, nyingine ya Olamide, ile ya Olamide alifunga, na penyewe watu wengi wamekuja kushangaa kwa nini huyu dogo anafanya hivi. MagixEnga ameingizwa polisi. Ya kwa update kali na mambo makali, baki hapa hapa Masesyo Online TV, utaendelea kupata habari kuhusiana na MagixEnga amefikia wapi na inaendeleaje, ni nani aliyempeleka MagixEnga kituo cha polisi na nani aliyetuma MagixEnga akamatwe, kama ni Harmonize au Olamide, basi utajua hapa hapa katika chaneli yako ya Masesyo Online TV. Sina la ziada zaidi ya kukwambia asante na Mungu akubariki. Me amount you.